Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni tumekuja tena tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa masta wetu. Nadhani tumetoka kukuletea story ambayo inamhusu mwanadada Tanasha Donna Oketch kwamba amefanya interview bwana na Bonga na Jalasi huko nchini kwao Kenya, na ameweza kufunguka. Issue ya kwanza kabisa ambayo tumependekeza kwamba tukuletee ni issue ambayo ilikuwa inahusu malezi kwamba Chidi unaita child support au sio?
Yeah, kuhusu yeah,
Kwamba je, huyu Diamond Platnumz anatoa pesa za matumizi kwa mtoto, kwa sababu asije tu akawa huku nje anaonekana anatoa pesa lakini kumbe hatoi.
yeah, kabisa.
Na Tanasha Donna Oketch ameweza kufunguka makubwa sana.
Yeah,
Nadhani tumekuelezea yote kwamba Diamond hatoi pesa za matumizi.
tumeshawaletea.
Ndo majibu ambayo Tanasha Donna Oketch kaweza kuzungumza.
Yeah, okay. Ameyatoa.
Sasa tunataka tuzungumzie pia vitu vingine ambavyo Tanasha pia kavizungumza.
Kavielezea. Unajua Tanasha bana yule mwandishi bana kamuuliza atoe kwa sababu watu wamemjua amesha mtu mzima. Hawajui background yake ametokea wapi, kakulia wapi, yani unajua vile amesomea wapi.
Kweli. Kweli. Amesomea wapi?
Na Tanasha kafunguka bana.
Ya, amesema ya moyoni.
Ye amesema yote kwamba yeye bana amezaliwa London, Uingereza kule England sasa kule. Alafu amekuja Kenya akiwa na miaka 3.
Miaka mitatu tu, mdogo sana bwana.
Miaka mitatu, miaka mitatu mdogo sana.
Kwa Kenya hapo bwana, kumbe Tanasha hajazaliwa hapo.
Hajazaliwa pale, ya kabisa.
Kazaliwa nchi za watu huko London.
London kule Uingereza.
Mbali sana huko.
Baadaye anakwambia yeye ila shule ya msingi kasomea Kenya. Shule ya msingi mpaka inasema standard 7, standard 6 akawa amehama akaenda Belgium, Ubelgiji huko.
Belgiji huko.
Ya nchi za watu kule Ulaya.
Nchi za watu huko mambele. Mwenyewe waga anapaita majuu.
Ya kwao bana yeye sio yani mara ndio maana nasema kwamba yule mtoto wake yule mtoto ambaye ni Nasibu atakuwa star kuliko watoto wengine wote, maana yule amechanganya swagi za mambele zaidi, unajua bana.
Kwa mtoto anakuwa katika maswaga fulani hivi.
Sio watoto wa Mondi, unajua kakulia anajifaa tu mhuni. Unajua Mondi bana ni Mswahili Swahili sana.
Ni Mswahili lakini ni mtu atandale kule.
Unajua sasa hivi baada Nasibu anavimba yani kwambia sio tishia shafika Brazil vile unajua. Unajua Mondi aga na zile kuvimba fulani, lakini yule bana Tanasha ni mtu mmoja mtaalabu sana, yani sana nimetoka kumpenda sana. Na ameulizwa, je, wewe ndoto yako kwa ni kutaka kuwa msanii toka zamani au? Akasema hapana. Mimi actually nilikuwa napenda kuwa na nili wale creative wale nani wanaitwa?
Wanani wale?
Alikuwa anataka kuwa yani mtu ambaye nani anagundua vitu sana, anajaribu kuchora, kufanyeje, yani wote yani issue ya sanaa sana zote zote tu, sio muziki tu, kuwa designer, kuwa ya yani unaona, yani alikuwa anapenda vitu kama vile, umeona, kafunga mambo mengi sana sana sana.
Okay. Vitu vyote vinavyohusu sanaa, mtangazaji, nani?
Na yule mwandishi bana anamtega maswali bana, akamuuliza kati ya nyimbo zako zote ambazo kutoa ni wimbo wako upi ambao uliona ni bora, yani unaupenda sana?
Ambao unaupenda yani hadi leo ukiusikia unasema alhamdulillah.
Yeah, yeye amesema wimbo ambao anaupenda ni wa ule ambao alitoa na Mbosso.
Na Mbosso Lavi amekwepa gere.
Yeah, anapenda. Akaulizwa vipi kuhusu Gele? Akasema Gele bana naupenda pia lakini yule ndo naupenda sana ambao tulitoa na Mbosso.
Nazipenda zote.
Sasa sikuelewa, unaona? Anauliza swali jingine kwamba vipi tena kuhusu nani huyu nani hii ngoma ya Gele uliandika mwenyewe au uliandikiwa? Akasema ule wimbo bana mimi niliandika mwenyewe isipokuwa tu sehemu ambapo ilikuwa ni ya Kiswahili ndio nilikuwa nashindwa anaweka yeye mwenyewe Nasibu ya mpenzi wake alikuwa ya Diamond mwenyewe Simba anajiita alishiriki kwa kwenye verse yake ile verse yake aliyoimba Tanasha ni yeye kama yeye, alafu ya Diamond Diamond aliimba yeye mwenyewe, aliandika yeye mwenyewe Diamond, alafu na yeye kila mtu andika sehemu yake.
Mpenzi wake Diamond mwenyewe. Kwa alishiriki kutunga wimbo. Akabadilisha maneno fulani fulani. Okay.
Ya kondo hivyo amefunga mambo mengi sana sana sana.
Sana. Vitu vingine vipi ambavyo amefunguka bwana?
Yeye bana ameuliza bana kuhusu, ameuliza kitu bana, hivi kitokea kuna party sasa. Hapa kuna party ya Alikiba na ya Diamond. Alafu unatakiwa uende kwenye party moja tu.
Moja tu.
Kwamba hapa kuna Alikiba, alafu hapa kuna Diamond. Umeambiwa nenda kwenye party moja tu. Je,
Na tunafahamu kwamba Tanasha pamoja na Alikiba ni watu ambao wanajuana.
sana kitambo sana.
Wanajuana kitambo sana na walishawahi kufanya kazi. Kama ulikuwa hujui, ndo tunakujuza kwamba Tanasha pamoja na Alikiba walishawahi kufanya kazi kwenye wimbo ambao unaitwa Nagaramia, wimbo ambao ameimba Alikiba pamoja na Christian Bella.
Yeah. Yeah, kweli. Christian Bella.
Kwa zamani sana. Kwa Tanasha ameonana na Diamond kabla hata ya yani Tanasha ameonana na Alikiba kabla hata ya Diamond.
Kabla ya Diamond. Unajua hata Yeye amesema kwa sasa hivi ana miaka 4 ndo akiwa Kenya.
Unaona
Yaani toka atoke Belgium asiwe amefikisha huu ni mwaka wa 4, na maana yake amekuja 2016 Kenya.
Okay.
Yaani toka aondoke akiwa darasa la 6 hiyo sasa standard 6 aliondoka kutoka Kenya Tanasha akaenda Belgium. Amerudi sasa hivi ana miaka 4 tu akiwa Kenya.
Kwa maana yake elimu nyingine alienda kumalizia kule kule.
Kila kitu kule amesomea kule kule Ubelgiji wanasema au Belgium.
Belgium huko.
Yeah. Kwa bana akauliza hilo swali bana, Alikiba hapa, Diamond hapa. Unaenda wapi?
Wapi ambapo unaenda?
Alafu utakuwa uchague party moja tu. Yaani utakuwa uende sehemu moja tu alafu ni lazima.
Na lazima kwenda.
Akasema swali gani hilo bana, nibadilishe hilo swali. Akasema kwa sababu yeye aliuliza kama hivi. Aliuliza unaweza kuambia nini mashabiki, akasema labda wewe uniulize maswali alafu nikujibu.
Okay.
Sasa maana mimi nashinda cha kuongea.
Okay.
Akasema okay fine, ngoja nikuulize. Hapa kuna party ya Alikiba, kuna party ya Diamond. Je, utaenda wapi? Akasema bana usiniulize mimi maswali bana, hilo swali mimi sitaki. Akasema wewe jibu, umesema nikuulize swali. Utaenda wapi? Akasema nitaenda kwa wote. Hapana, utakuwa uende kwa mtu mmoja, utaenda wapi? Sasa naenda kwa wote kwa sababu asema okay fine. Manake ameshinda kuchagua kwa sababu anajua watu pale pale tu ndo wanachukua. Tenda kwa Alikiba. Yaani pale pale tu yani tenda kwa Alikiba.
Watu wangechukua point
yani ingekuwa ni hatari. Alafu ni mwanamke ambaye ana akili sana, ana maswali ya mtego anatembea nayo, anakwepa mapema sana. Na kwa mtu mwingine pale angesema nenda kwa Alikiba ili wajue kwamba kumbe huyu jamaa ana ugomvi na huyu, unaona. Lakini na yeye hakutaka kufanya vile.
Kwa sababu Alikiba anapatana naye na Diamond pia anapatana naye. Kwa hiyo hakutaka kuweka bifu upande mmoja.
Kweli. Kauliza swali bana kuhusu Mwijaku. Kwamba je, vipi bana huyu ambaye alikuwa anasema ushaikutana naye labda au ushaikutana naye kweli? Akasema hapana, sijawahi kulala na huyo Mwijaku wala sijawahi kukutana naye sehemu yoyote.
Ila Mwijaku anasema alishawahi kukutana naye kwenye
hotelini Mombasa, hotelini. Akwambia sasa sijawahi kukutana hata unajua hata ile mkusanyiko wa watu hata 100,000 sijawahi kukutana naye. Hata kwenye yani yoyote labda kuna mkusanyiko wa watu.
kwenye event kwamba
Na alafu na Mwijaku akawepo na mimi nikawepo, sijawahi na sijawahi kulala naye huyo mwanaume. Sema tu ni nini, akasema yeye mwenyewe unajua yule mtoto wangu ana macho fani, ana brown eyes, alafu na yule mwanaume naye ana macho ya vile. Sasa watu walikuwa anakuwa anafananisha zile picha, ana yeye mwenyewe anasema kwamba ni mtoto wangu, yeye ni nani, yule ni mtoto wake.
Mtoto wake.
Yeah, lakini sio mimi sijakutana naye sehemu yoyote,
hata kwenye mkusanyiko wa watu milioni 8
hajawahi kumuona Mwijaku.
Lakini Mwijaku anasema nilisha kumuona hotelini, nikaenda kuomba,
akaenda kumuomba chaja ya simu na mtoto alipopatikana damu yangu ile.
wakamaliza kila kitu
Damu yangu ile. Tuko vizuri, tuko vizuri. Tuko vizuri bana Tanasha. Unaona bana. Kwa Tanasha kafunga mambo mengi sana, mambo mengi sana ya sure.
Na kitu kikubwa ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba Tanasha Donna Oketch bwana ni mrembo ambaye ni mpole sana.
Sana, Hadi yule mwandishi yule alikuwa anamfanyia interview amesema yani wewe unaonekana mpole sana, yani kwa wewe utaweza hata kupiga show kweli, yani ile wanavyomshaga madada wengine.
kapole mno.
Unajua hadi mimi nimehofia kusema ila kweli kweli anaweza kwenda kupiga show. Unavyomwona yule kweli, yani ajiachie kabisa apige show kweli.
Hawezi yule, hawezi yule. Anaogopa, anauoga.
Unajua ni kama Hemedi PhD anajifanyaga anaongea lakini akwambia mimi siwezi kwenda kupiga show, mimi na aibu sana. Hemedi anajifanyaga mnyamwezi lakini show anakuambia hawezi kupiga. Ni wasanii wengi sana ambao wanashindwa kupiga show. Wa kwanza kumchukulia mdada ambaye ni legend, Lady Jaydee ashasema mimi sija kupiga show toka nimeanza muziki, naogopa, ana aibu, unaona?
Okay.
Kwa manake na Hemedi naye akaja kusema siku moja bana, mimi kupiga show siwezi. Mimi sometimes napataga ma event ya kwenda kupiga show lakini aibu, yani kule kwa watu nasimama kwa watu napiga nini, yani hado na vibe fulani, unaona? Yeye hawezi, manake alisema. Kwa hiyo hapa Tanasha mimi namhofia, anaweza kuwa ni mmoja wa watu ambao watakuwa wanaogopa kupiga show.
Kweli eh?
Yani zile amsha zile, yani kama unavyofanyaga Simba mwenyewe.
Hawa wakina nani hawa wakina Queen Darleen.
Wakina Hatari sana.
Queen Darleen anga ni kichaa. Kizama kwenye jukwaa.
Jukwani pale ni moto, mpira wa moto haushikiki. Kwa Ni hatari sana.
Wakina Gigy Money. Wakina nani yule anayeimbaga nani yule yule mwenye makalio makubwa. Huyu Snura huyu.
Ya, Snura Majanga.
Snura ni balaa.
Ni hatari sana Snura Majanga bana, ni moto. Kwa issue ya show yule bana ni hatari sana.
Sasa Tanasha kweli ataweza?
Ile ndio maana hata yule amesema wasee, kama unaweza kupiga show wewe hivi kweli wewe unakaa kama mpole sana yani hivi unaweza kwa amsha amsha zile za show. Sema naweza, kwa nini siweze? Kama unajua kila kitu ni nia.
Kweli.
Yeah, of course kila kitu ni nia na ukiamua kuweza unaweza
Unaweza, yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.